NBC Championship League. Championship League Highlights.
Ni Jumapili tulivu kabisa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Karibu sana jijini Mbeya, karibu sana Green City. Hapa ndiko ambako hakuna zao lolote ambalo linagoma hapa. Milima pia unaiona kwa uzuri kabisa ikiwa inatusabahi. Hapa ndipo ulipo moja kati ya uwanja wenye kumbukumbu nzuri kabisa na mpira wa Tanzania, kumbukumbu ya Sokoine, uwanja ambao kwa miaka nenda rudi umekuwa ukihodhi michuano ya ligi kuu, lakini pia ligi daraja ya kwanza na michezo mingine ambayo imekuwa na kumbukumbu nzuri katika mpira wetu. Hii leo utakuwa ni mchezo mwingine ambao utawakutanisha Ken Gold wakiwa wanatokea Chunya, wazee wa Makarasha wakiwa wanacheza dhidi ya FGA Talent, moja kati ya timu ambayo imekusanya vijana wengi wenye ubora wa hali ya juu. Hapa ndipo ambapo pengine maamuzi ya wapi msimu huu utawapeleka Ken Gold ndipo ambapo yatafanyika. Mchezo huu unaweza kuwa very crucial kwao. Mchezo huu unaweza kuwa na maamuzi mazuri ya wapi watamaliza msimu, na alama tatu zinaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuwasogeza wao kuelekea ligi kuu.
Kabisa, huu ndiye mchezo ambao Ken Gold walikuwa wanausubiri kwa muda mrefu zaidi, na huenda ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa. Ni siku ambayo mbivu na mbichi zinaenda kujulikana. Ni Ken Gold ligi kuu kucheza msimu ujao ama ataendelea kubakia kwenye ligi kuu ya NBC Championship League. Ni msimu kadhaa kwa muda mrefu sana wamesota, lakini leo zaili shaili kikosi chao namna ambavyo kimekuwa na wakati mzuri, wanaweza akafanya jambo leo. Tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea. Tutegemee mchezo mzuri na mkubwa zaidi. Starehe kwa timu zote mbili tunaweza kuziona. Ken Gold ambao anaongozwa na mfungaji wao William Edgar mwenye magoli 20 anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi na anahitaji kuwa top scorer msimu huu. Zaili shaili matunda yake anaweza kuonekana.
Ameongezeka pia Matchcom Mnenge Suruja kutoka Geita, nyota wa zamani wa Simba, Parasons, AFC, Lindi Kariakoo, yani Kariakoo Lindi, lakini pia amecheza national team pamoja na Pamba. Kikosi cha Ken Gold hakuna mabadiliko makubwa kutoka katika mchezo wa mwisho wakicheza dhidi ya TMA. Hii leo kama kawaida pia amecheza upande wa kulia Mbokisi ya Mwaipopo akicheza kama fullback wa kulia ama mbavu ya kulia, Martin Kazira pamoja na Amukene Lubinda wakiwa wanazima kwenye eneo la mwisho, wakati Bilal Amini mbavu ya kushoto, Castro Mwagama kama kawaida msimu huu licha ya kuongezewa ushindani, lakini bado ameendelea kuwa moja kati ya walinzi ama walinda lango ambao wameendelea kuaminiwa kweli kweli. Lakini pia yuko Charles Masai anacheza na Robert Magdala kwenye eneo la kushambulia. Uko ama wako wachezaji wanne ambao wamecheza mechi nyingi zaidi pamoja: William Edgar, Emmanuel Mpuka, Mishamo Daudi pamoja na Materazi Paul.
Kabisa ni wachezaji ambao hata kiwango chao pia kimekuwa kizuri sana kutoka mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili. William Edgar ndiye top scorer mpaka sasa, kazi yake inaonekana, lakini pia Kasol Muagama goalkeeper wa Ken Gold amekuwa na mfululizo mzuri sana, ameiokoa timu yake mara kadhaa, ndio mpaka imefika hapa, na leo wanatafuta nafasi ya kwenda kutangaza kama washiriki wapya wa ligi kuu msimu ujao.
Kikosi cha FGA Talent mabadiliko yamefanyika kadhaa, lakini kwa wale ambao walimaliza pia kipindi cha pili ndio ambao wameaminiwa katika mchezo wa kileo. FGA Talent wakifungwa bao 1-0 dhidi ya Pamba. Jami Simba ameingia, Andrew Chamungu ameendelea kuwa sehemu ya kikosi, lakini pia Salom Chubi pamoja na Sadiki Ramadhani. Kwenye eneo la kiungo yuko Joe Ephraim Makoya, yuko Zama Eliasi Zamkufo, Salumu Mganga, Rahim Chikuni, Eric Emmanuel na mbavu ya kushoto ni Steve Katanga, wakati Fadhili Kisuga akiwa katika milingoti mitatu. Huyo hapa Sadik, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri kweli kweli katika msimu uliopita. Alikuwa sehemu ya kikosi cha Mbuni akicheza kule kwa mkopo, lakini sasa amerejea katika kikosi hiki cha FGA Talent na anaonyesha ubora wake. Moja kati ya vijana ambao wamekuwa na umaridadi wa hali ya aina yake, ama umaridadi wa hali ya juu. Taratibu ni ule ule, wao huwa wana utaratibu wa namna kama hii kupata dua ya pamoja katika moja kati ya lango ambalo wataanzia wao.
Kabisa, na dua ni kitu muhimu zaidi, wanaamini ndio maana wameweza kufika hapa, wanaongoza mpaka sasa pointi 64, zinahitajika pointi 2 tu waweze kufuzu hatua inayofuata, na hatua inayofuata ni kucheza ligi kuu msimu ujao. Wanaweza wakafanya kitu vijana Ken Gold, na leo ndio siku ya maamuzi zaidi.
Na kinachosubiriwa tu ni kipenga cha mwamuzi. Yes, kipenga cha mwamuzi Hassan Kaigezi kutoka Rukwa kimeashiria kuanza kwa kabumbu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Mimi naitwa Tagato James Tagato, lakini tutakuwa tukikusogezea matangazo haya moja kwa moja kuhakikisha kwamba Tunakusogezea burudani, ni Kengold dhidi ya FGA Talent katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Haya, Materazi sasa ameingia, jaribu kumhesabu mtu. Materazi yuko na mpira, amelazimisha kuweka cross ndani, lakini muondoshwa mpira ule, pelekwa nje.
Kabisa. Kengold, shambulizi la kwanza kwa kasi kubwa. Paul Materazi, mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana, mchezaji mwenye kasi, kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye upande wake wa kushoto inaweza ikajipa leo, na leo ndio leo. Vijana Kengold wanahitaji ushindi wa goli lolote lile ili waweze kutangaza kucheza ligi kuu msimu unaofuata.
Barusha mpira ndani, umedondoka katika sehemu nzuri bado tena, lakini umeondoshwa. Uliyemsikia hapo ni Godfrey Mwaisenge, kijana wa Mbeya. Hii ni fahari ya Mbeya nyingine, moja kati ya wachezaji vijana ambao wana kipaji kizuri. Haya, mpira umepelekwa nje, utakuwa kurushwa sasa. Taelekezwa lango la Kengold, ameweka Jami Simba. Huyu ni mdogo wake kabisa na Tarik Simba. Jami Simba
Kabisa. Tarik Simba pia amefanya kazi kubwa sana mara kadhaa akiwa kwenye ligi kuu na kikosi cha Polisi Tanzania alicheza kwa wakati mzuri, licha kwamba Polisi Tanzania walishuka daraja, lakini yeye bado timu za ligi kuu zikaendelea kumwamini. Tarik Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania.
Ni wakurusha huo. Eric yuko nyuma ya mpira. Rusha mpira. Hata hivyo namna ambavyo umerushwa haujarushwa sawa sawa. Bila shaka sasa atakwenda kufundishwa mtu namna ya kurusha. Bilal Amini huyo ameshaurusha mpira kumtafuta Materazi, lakini wa kwanza amekuwa Mpuka. Batiza mtu. Ukana yule alikuwa ni Daudi Mishamo yule. Haya, kwa mali ile, lakini amekataa kwa uzuri na kuupeleka mpira nje. Rahim Chikuni. Bilal Amini tena amerusha mpira, tafuta mtu katika nafasi nzuri sasa, amepita Materazi lakini amechelewa kuweka mpira ule. Manuel Mpuka muondosho. Haya, kwa kasi ya namna yake sasa umewekwa upande wa pili. Salum Chubi jaribu kumhesabu mtu, zunguka na mali ile, atafanya nini? Salum Chubi weka pasi katika njia ile, nazunguka tena Chubi, nahodha Zama Elias Zamkufo, Chubi tena Zamkufo kwenda kumtikisa mtu, lakini namna ambavyo ameingia mwamuzi ametafsiri kuwa ni madhambi. Aliingia kama aliweka clutch hivi. Mwamuzi anamwambia vipi? Magdala yuko fresh tu, yeye hatajazungumza jambo, lakini mwamuzi amekwenda kumuonya Zam Elias Zamkufo.
Kabisa, namna ambavyo alimuingilia Robert Magdala nikiashiria kwamba aliingia vibaya, na mwamuzi ameweza kuona tukio lile, na ni kosa kubwa sana ambalo amelifanya kwa sababu mpira alikuwa nao yeye, lakini ameamua kwenda kufanya madhambi na wanauanza vijana wa Kengold.
Haya, amesogezwa kwa uzuri, lakini aliyekwenda wa kwanza ni Mganga kuhakikisha kwamba mpira unakwenda nje. Ni goal kick hiyo. Edgar William alikuwa amekwenda kumtikisa mtu kuona kama anaweza kupata jambo chochote kitu. Top scorer mpaka hivi sasa amekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Edgar William, moja kati ya wachezaji ambao so far so good kwa kile ambacho amekifanya msimu huu. Bila shaka kwa numbers si jambo geni kama utamtaja kama miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri kweli kweli msimu huu.
Kabisa, na ameweka rekodi nzuri mpaka sasa, magoli 20 kwenye ligi ya NBC Championship League. Lakini pia ikumbuke kwamba William Edgar alicheza katika kikosi cha Mbeya Kwanza kikipanda daraja, lakini pia akacheza kwenye kikosi cha Kagera Sugar.
Haya, katika nafasi nzuri, cheza bado tena mara nyingine, weka katika nafasi. Haijawahi kuwa rahisi kucheza na Kengold wanapokuwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Wanachokifanya wamewaungisha tena FGA Talent. Timu nzima iko nyuma ya Materazi kuhakikisha kwamba hii ni safari. Wameianza vyema, bao pekee amewatanguliza Mishamo Daudi hivi sasa. Goli zuri kweli kweli liko limemkuta katika nafasi nzuri na amekwenda kutumia nafasi ile, makosa akiwa ameyafanya Fadhili Kisuga, licha ya kufanya save ya mara ya kwanza, lakini ya pili imemkuta katika nafasi nzuri sana Mishamo Daud na ameukwamisha mpira katika wavu.
Kabisa, ni ubora wa wachezaji wa Kengold katika kukwamisha wavuni mipira kama hii, uzembe ambao waliufanya vijana wa FGA Talent, licha ya kwamba golikipa alifanya save, lakini bado wakawa wameng'ang'ania vijana wa Kengold na wanapata goli la kuongoza mwanzoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Hakika hii
Bilal Amini, pasi katika njia sasa, amehamisha upande Mishamo Daud, imekwenda upande wa pili lakini wamekataa. Kamata vizuri, ameipiga pasi kwa uzuri Joe Ephraim Makoe.
Ameiweka tena Salum Chubi, alikoicheza ni kwake Steve Katanga, kuaminiwa kuanza Amokena Lubinda
Kabisa. Ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la center back, ikimaanisha mlinzi wa kati, na hakika kazi yake ni kubwa mpaka sasa. Ameisaidia KenGold kwa miongoni mwa timu ambazo pia zimeruhusu magoli machache, magoli 18 mpaka sasa wameruhusu kwenye ligi ya NBC Championship League, wakiwa wamecheza michezo 28. Huu ni mchezo wa 29 na wanaongoza vijana wa KenGold. Wamefunga magoli 49 mpaka sasa ukijumlisha na leo ambao wanaongoza. Hakika KenGold wamekuwa na squad nzuri sana kwenye msimu huu wa 2023-24. Wamekuwa na wakati mzuri kila uwanja ambapo wanacheza wao wanahitaji kupata matokeo ama sare, na wamekuwa wagumu mno
wakamchukua, na hivi sasa ndio mabadiliko pekee ambayo ameyafanya, lakini kwa kiasi kikubwa ni kikosi ambacho huwa akibadiliki badiliki sana.
kabisa, na imeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana kocha Jumanne Chale, kocha mwenye uzoefu mkubwa sana. Amezipandisha timu kaza kaza ikiwemo Africa Lyon ambaye imepotea sana kwenye soka, lakini iliwahi kucheza ligi kuu na alipandisha Jumanne Chale, na leo na jukumu ya kuipandisha KenGold
Ondoshwa mpira juu juu na ameucheza tena Martin Kazia. Haya, makosa lakini umekwenda moja kwa moja kwa mlinda lango Fadhili Kasuga. Steve Katanga upande wa kushoto sasa, FGA Talent imetafutwa pasi ile lakini ameiacha Ambokise Mwaipopo, na ukitazama Ambokise Mwaipopo hata ashambulii sana, abaki kule kule chini. Haya, safari wanaianza tena. Zamu Elias Zamkufu ametikiswa, amewekwa chini na Materazi. Kwa upande wa Materazi, yeye ni mtoto huku huku Mbeya.
kabisa. Hata jina lake linamaanisha kabisa ama linakupa tafsiri kwamba yeye ni mtu wa Mbeya
Zamkufo amevuka na mpira lakini Paul Materazi ameupeleka mbali zaidi. Zamkufo tena, Charles Masai, Ediga William, Robert Magdala wanapasiana wenyewe kwenye eneo la kiungo. Haya, Paul Materazi ana kasi na yeye kwa namna yake, anaingia kutafuta kisanduku. Paul Materazi weka cross, lakini umeondoshwa mpira ule, umemkuta tena Paul Materazi. Atafani na mpira, ajaribu kuhesabu na kuona wapi ataucheza mpira. Paul Materazi amejaribu kulazimisha pasi ile, lakini amekataa Eric Emmanuel, na utakuwa kurusha. Kawaida yake mara nyingi anaporusha mipira basi huwa anatokea mbali sana. Paul Materazi anarusha kama mshale, ama unaweza kusema anarusha kama silaha hivi.
kabisa. Na mpira eneo uliotokea ni eneo kabisa la karibu na langoni, anaweza akaufikisha. Na KenGold na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, William Edgar, lakini pia Mishamo Daudi pia anaweza kufanya kazi hiyo
Haya, ni wakurusha, acha tuone. Haya, umesharushwa ndani, lakini amekataa Eric Sadiki ameupiga pasi ile, lakini haijafika vizuri. Haya, tikisa tena mtu, amekwenda Charles Masai. Eric yuko na mpira, pigwa pressing fulani, ameshindwa aupeleke wapi mpira, amejikuta akiuweka kwake Robert Magdala. Mtaalam sana huyo Robert Magdala, piga pasi fupi na ndefu, tumia mguu wake wa kushoto. Miongoni mwa viungo ambao wamefunga funga mabao basi ni pamoja sikilizia. Haya, amesharuhusiwa kuingia. Wakati huo sasa, bila shaka faida itakuwa kwao Kenny Gold, na mwamuzi anamuonyesha Bilal Amini kwamba unasubiri filimbi yangu ili kucheza mpira. Bilal Amini sasa pitisha pasi ile, lakini amekataa Sadik. Mwamuzi anaonyesha kwamba Bilal Amini umecheza mpira haraka kabla ya filimbi yangu.
kabisa. Anaambia uanze upya, japo hajalizika kabisa vijana wa FGA Talent kwa kile ambacho ameamua mwamuzi
Haya, mtaalam pia wa mipira namna hii ni Robert Magdala, naye pia amesogea. Bilal Amini sasa bila shaka amemwachia Robert Magdala kucheza mpira huu. Amewekewa sasa Bilal Amini katika nafasi nzuri, weka cross chini chini ile, lakini imekataliwa. Ondosha mpira Zamkufo Elias, naye ameipiga pasi ndefu, imefika mbele kwa uzuri, anawekewa Jami Simba, lakini ameteleza. Bila shaka uwanja umemsaliti.
kabisa, na anajilaumu kwa kile ambacho kimetokea. Jami Simba alikuwa anaondoka, lakini uwanja ni kama umemwangusha hivi ama umemsaliti.
Moja kati ya eneo ambalo linanifurahisha sana kwa matokeo namna ambavyo anakuwa, basi ni ile eneo la kushuka daraja, nani ambaye ataungana na Ruvu Shooting kwa namna ambavyo mambo yalivyo sasa. Ukitazama wakati Pan Africa wakiwa nyuma kwa bao 1-0, Copco nao wako nyuma. Haya, amepita kwa uzuri Chubi, Chubi katika nafasi nzuri, Chubi cheza shuti lile, lakini limejaa katika mikono ya Castro Mwagama.
Mbuni wanaongoza bao 1-0 dhidi ya Copco. Alafu mchezaji wa zamani wa Copco ndiye ambaye amewafunga, Naku James Kazimoto, nyota wa zamani. Msimu huu wakati unaanza alianza kuitumikia kikosi cha Copco, lakini huyu ni nyota wa zamani ambaye tumemfahamu sana akicheza na KMC. Haya, Mpuka amembabatiza mtu, mpira umekwenda nje. Hapana, yule alikuwa ni yes, ni Emmanuel Mpuka yule. Batiza mtu, mpira umekwenda nje.
Isa alikuwa anajaribu kuondoka, lakini wamezuia vizuri kabisa vijana wa FGA Talent, na inakuwa ni kona kwa upande wa KenGold, na anapanga goalkeeper Kisunga kwamba kaeni hapa sije katokea madhara mengine sasa, kwa sababu KenGold katika eneo la kufunga wapo vizuri sana. Wamefunga mabao 49 mpaka sasa, bila shaka ni magoli mengi kwenye mchezo
Hakika ni magoli mengi zaidi. Robert Magdala kwenye mpira wa kutenga kona hiyo, na utengeneza vizuri mpira ule, macho kwenye box bila shaka. Haya, ameinyonga ndani katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini umeondoshwa. Umetua vyema kwake Bilal Amin, amemkamua mtu. Tafuta tena Robert Magdala kwa mguu wake ambao si pendwa sana, na ndio unaweza ukaelewa kwa nini ameikosa shabaha, mpira umekwenda nje.
kabisa. Unaweza kujiuliza kwa nini ameupiga kule, lakini naweza kusema bwana, malengo labda mpira alivyozani yeye na ulivyoenda ni tofauti, lakini sidhani kama ilikuwa kusudio lake, lakini alikuwa na chaguo lingine zaidi kwa kile ambacho amekifanya
Haya, Martin Kazia zunguka na mpira. Robert Magdala nyuma ya mpira, ni kona hiyo. Tamuona Karim Digito yule anafanya kazi yake vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kupitia TV3 napata updates za matukio mbalimbali. Haya, umechezwa ndani katika nafasi nzuri lakini umeondoshwa. Paul Materazi tena kwake, ameiweka upande wa pili sasa. Ambokisi Mwaipopo, pasi chini chini ile, lakini imefika kwa uzuri na ameipoka mali ile. Wanaondoka sasa FGA Talent. Joe Ephraim Makoye ameigusa tu. Makoye tena ameutupa mpira mrefu kumtafuta Jami Simba katika nafasi nzuri, ni yeye na Martin Kazira. Jami Simba ameugusa mpira ule. Haya, katika kisanduku Jami Simba cheza vipas, weka shot, amepaisha. Andrew Chamungu katika nafasi nzuri sana amekutana na mpira ule vipas, lakini amepaisha. Top scorer wa kikosi, top scorer namba 2 wa kikosi Andrew Chamungu. Maana top scorer kwa sasa ni Andrew Lulendi. Paisha nafasi ile.
kabisa. Wanaweza asimuelewe kabisa Andrew Chamungu kwa kila ambacho anakifanya. Nafasi moja nzuri sana, lakini ameweza kupaisha mpira ule. Hakika ilikuwa ni yeye na lango, ni yeye na upigaji wake, lakini upigaji wake umechagua mpira uende juu. Amepoteza nafasi nzuri zaidi ambayo ingewapa vijana FGA Talent kusawazisha goli hapa, lakini imeshindikana. Bado ngoma ngumu kwao
Castro Mwagama. Robert Magdala amefanyiwa madhambi na Joe Makoye Ephraim. Ameiacha mali ile, anayesogea ni Charles Masai. Karibu zaidi na mpira Charles Masai. Haya, ameweka pinpoint ile, imefika kwa uzuri, bado tena na hesabu. Emmanuel Mpuka babatiza mpira ule, bado tena. Paul Materazi ameamua kuiweka upande wa pili. Umecheza na umedondoka pazuri katika nafasi nzuri, ondosha mpira Mganga. Mpaka sasa anaongoza pia Emmanuel Mpuka, ni kama alikwenda kumtegea mtu. Mbeya Kwanza anaongoza bao 1-0, bao ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penalty, Oscar Mwajanga akifunga. Na tafsiri ya kufunga kwa Oscar Mwajanga, tafsiri yake sasa anakuwa na mabao 16, bao moja nyuma ya Maulidi Dege mwenye mabao 17 wa Mbeya City. Kwa mabao 16 sasa, tafsiri yake ili kumfikia Edgar William itambidi kufunga mabao 4 katika hii michezo miwili ambayo imesalia. Emmanuel Mpuka bado ameendelea kuwa na hasira na kadi ya njano imekwenda kwake.
kabisa. Na hii ndiye tafsiri ya hasira hasara. Anahitaji kutulia zaidi kwa kila ambacho amekifanya. Amefanya madhambi zaidi shairi, alienda kumtegea mwenzake mgongo na akapata mazambi, naweza kusema alianguka chini vibaya na akagalagala, naweza kusema kama nyoka ambaye amemwagiwa chumvi hivi. Lakini so far ameweza kuamka, ni kitu kizuri pia kwa vijana FGA Talent.
Haya, Fadhili Kisunga Bilali Amini ameucheza yeye, lakini Eric amekuwa sehemu ya kujibu mapigo. Zama Elias amekwenda kupitia vizuri, Magdala cheza mrefu, alimtazama na kumuona mlinda lango tayari alishatoka, lakini umekuwa mpira dhaifu. Hata hivyo amefanyiwa madhambi Robert Magdala. Mwamuzi ameona alichotaka kukifanya Robert Magdala ni kujaribu kumuibia mlinda lango akiwa ametoka hatua kadhaa kutoka katika lango, ajaribu kuchop ili uweze kumpita. Mukene Lubinda Mzambia cheza mpira juu juu. Huu ni msimu wake wa kwanza Tanzania. Cheza mpira katika nafasi nzuri, lakini Fadhili amekwenda kuchukua msimu wake wa kwanza ya soka ndani ya Tanzania, na mwenyewe ukizungumza naye anakwambia alikuwa na husudu sana kucheza mpira Tanzania. Malengo yake ilikuwa ni kucheza ligi kuu, lakini aliposikia hata ligi daraja ya kwanza na alipoiona mikakati ya KenGold akakubali. Sasa bila shaka kama watakuwa na mwendelezo huu, basi malengo ya kucheza ligi kuu yanaweza kutimia kwake. Yuko chini pia. Wakati huu Ambokisi Mwaipupo alisafiri kwenda kucheza na mtu amemwacha chini akiwa na majeraha ama amepata maumivu. Ni Jami Simba. Hii leo ukitazama operations za Jami Simba anakwenda zaidi wide kuliko kucheza katikati ya uwanja. Pengine ndo mpango huo. Ni mshambuliaji lakini anakwenda zaidi wide. Washafanya hivyo akina Suarez, shafanya hivyo pia. Wachezaji wengine wengi wakubwa wakicheza ni washambuliaji lakini wanacheza zaidi wide.
Kabisa ni washambuliaji lakini wanacheza zaidi wide, lakini pia ukimtazama mchezaji kama Kylian Mbappe wa PSG,
Eric ameiweka cross ile. Cheza cross lakini haijaenda sawa sawa, umekwenda nje. Kina
na hapa ana dakika chache tu za kuzuia ama kuhakikisha anapata ushindi na kwenda moja kwa moja kwenye ligi kuu ya NBC Premier League msimu unaofuata. Je, itawezekana? Ni muda wa kuendelea kusubiri.
Robert Magdala, oh! Kwenda katika mikono ya mlinda lango Fadhili. Alikuwa ameunyonga vizuri sana lakini Fadhili Kasunga alikwenda vizuri kabisa na kutana nao mpira ule.
Kabisa alikuwa amepiga vizuri sana Robert Matias Magdala, lakini uimara mkubwa sana wa Fadhili Kisunga, goalkeeper wa FGA Talent. Unamweza kumsifu ama unaweza kumsifu kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu mara nyingi wa magolikipa wengi zimeshawahi kuwashinda. Ameshawahi kumfunga Robert Mapigano Kisu, golikipa wa Biashara United sehemu kama ile, lakini hapa amegoma kabisa Fadhili Kisunga.
Haya. Menyongwa cross kumtafuta mtu katika nafasi. Amekwenda Sadiki Ramadhani, amemwacha mtu bado katika nafasi nzuri. Andrew Chamungu batiza mpira ule na umekwenda nje. Hata hivyo amebaki na maumivu akitoka kwenye eneo lake la kushambulia na kuja kuzuia hapo Materazi. Amezuia shambulizi kwake Andrew Chamungu na mpira umekwenda nje, ni kona.
Kabisa amezuia vizuri sana, lakini uzuiaji wake pia ulikuwa na hatari mno, kwa sababu ni kama alikuwa anaenda kuweka hivi ndani ya kamba, lakini mpira umeenda juu. Amefanya kitu kizuri sana.
Mabadiliko hayo. Lulendi sasa anaingia kuchukua nafasi ya Sadiki Ramadhani. Raymond Lulendi anaingia. Acha tuone naye atakwenda kufanya nini. Haya, ni kona hiyo, mpira umepigwa mrefu, umepitiliza mpaka nje.
Bado mambo ni magumu sana kwa vijana wa FGA Talent wakitafuta namna ya kusawazisha goli hapa ambalo walifunga kipindi cha kwanza, lakini bado mambo yanaonekana kuwa magumu namna ambavyo vijana wa KenGold wanacheza. Utulivu umekuwa mkubwa mno kwenye eneo la kuzuia, wanazuia vizuri mno vijana wa KenGold. Kwenye eneo la kati pia wamekuwa vizuri, japo mpira wa leo ama mchezo wa leo washambuliaji wa timu zote mbili wanapenda kutumia mipira pembeni ama kutokea upande wa pembeni, kwa sababu wote
Haya, weka shuti katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kuchukua Fadhili. Emmanuel Mpuka hata hivyo amefanyiwa madhambi. Ya mwamuzi kwenda kumtazama mtu. Jaribio lile Emmanuel Mpuka kale anafanya, alifanya pia madhambi Emmanuel Mpuka mwenyewe. Mwamuzi amekuwa makini kweli kweli. Bado matumizi ya nafasi hayajawa mazuri sana kwa timu zote mbili.
kabisa bado matumizi ya nafasi yamekuwa magumu kwa timu zote mbili. Mpaka sasa ni goli moja limefungwa kwa dakika zote ambazo zimechezwa za kipindi cha kwanza, lakini za kipindi hiki cha pili mwanzoni kabisa bado ngoma inaonekana kuwa ngumu kwa vijana FGA Talent kusawazisha goli, lakini pia bado ngoma inaonekana kuwa ngumu kwa vijana KenGold.
Yake naye atavuna alama 22, hivyo Copco ataendelea kusalia katika alama ya 14, katika nafasi ya 14 akiwa na alama 22 kama matokeo atasalia hivyo hivyo.
Alafu Pan Africa naye atasalia katika nafasi ya 13 akiwa na alama 19. Kadi ya njano amekwenda kwake Kasim Shaib. Ndosha Salum Chubi sasa amerejesha mpira nyuma pabaya mno huku. Fadhili Kasuga ametokea na kwenda kuondosha mpira. Hivi sasa game ni kama ameikamata zaidi FGA Talent namna ambavyo anacheza.
Kabisa. Bado vijana wa KenGold mambo ni kama kipindi hiki cha pili amewaendea kombo hivi, namna ambavyo wanapoteza kwa haraka zaidi mipira. Vijana wa FGA Talent wamemiliki zaidi mchezo kwenye kipindi hiki cha pili, wanashambulia vizuri, wanazuia vizuri
Haya, Kasim Shaib wenyewe anamuita Mayele, nyota wa zamani wa Green Warriors huyu. Kasim Shaib amejaribu kumhesabu mtu 1 2 3, kina amekataliwa. Ondosha mpira. Ken Lubinda amekwenda, lakini tayari mpira umekwisha kwenda nje. Salum Chubi anasumbua kweli kweli upande wa kulia. Naanza kumuelewa kwa nini Jumanne Chale alimweka Ambokise Mwaipopo upande wa kulia kucheza kama center back kwa kikosi cha Kenny Gold. Joe Ephraim Makoe leo amekuwa na game nzuri kweli kweli katikati ya uwanja. Amedondoka mwenyewe lakini mpira bado anao. Rahim Chikuni, Emmanuel Eric pitisha pasi ile, atafanya nini? Yuko na mpira batiza, lakini bado anauwahi Bilal Amin, itakuwa wa kurusha kuelekeza lango la FGA Talent. Jami Simba amenyang'anywa mpira ule. Haya, ameingia katika sehemu la hatari, lakini mwamuzi ameona ni madhambi. Jami Simba ni kwenda kuingiza ama kutanguliza guu lake, striker wa boli huyo.
kabisa, amefanya
Wakati huo pia ni free kick. Steve Katanga anakwenda nje, Agiri Aristides Ngoda pia anaingia nafasi ya Jami Simba. Mabadiliko hayo, Steve Katanga akiwa anakwenda nje. Haya, mpira wa kutenga katika nafasi, cheza mpira umekwenda katika mikono mizuri, bado tena papatu papatu ile ameucheza vizuri, lakini Fadhili amekwenda kufanya kazi nzuri na kuondoa mpira katika hatari uliokuwa umechezwa na Kasim Shaib Mayele.
kabisa. Ilikuwa nafasi kwa vijana wa KenGold, ulimshinda goalkeeper, lakini bado wakakaa imara vijana wa FGA Talent, ukamkuta Kasim Mayele, lakini utulivu ukawa mdogo ama utulivu umekuwa mkubwa zaidi kwa goalkeeper ambaye amefanya kazi kubwa zaidi ya kuweka mpira katika himaya yake. Bado ni mpira wa kurushwa kuelekezwa lango la FGA Talent, dakika zikiwa zinasogea bwana Tagato James. Hakika hii inazidi kuwa nzuri kwa vijana wa KenGold, bado wanaongoza
Hakika kurusha sasa, ameurusha Mbokisi Mwaipopo, Kasim Shaibu ameucheza, bado tena amesogezewa tena Mbokisi Mwaipopo, amenyonga ndani, Kasim Shaibu cheza tena, Manuel ni bado tena katika nafasi nzuri, anajaribu kuzunguka na mpira ule, babatiza mpira, mwamuzi anasema nini? Penalty! Ni penalty hiyo. Mishamo Daudi jaribio lake limekwenda kumgonga mtu na mwamuzi ameona kama ni mpira umekwenda kugonga katika mikono ya mtu. Ni penalty sasa.
baada ya kukosa mkwaju wa penalty William Edgar ambaye ametolewa nje, wanapata tena mkwaju wa penalty mwingine vijana wa KenGold, na nyuma ya mpira ni yule yule Robert Matias Magdala. Je, naye atapoteza ama atakosa kama alivyokosa William Edgar ama itakuwaje? Ni kutazama na kuona.
Haya, acha tuone itakuwaje. Robert Cool as you like.
Amempeleka mbali kabisa goalkeeper Fadhili Kisunga. Robert Matias Magdala mtaalamu. Wote penalty kutoka kwa Robert Matias Magdala. Ni goli la pili kwa vijana wa Ken Gold. Hakika safari yao imewadia. Safari ya kucheza ligi kuu msimu unaofuata imewadia. Vijana wa Ken Gold wanatakata kwenye uwanja wa Sokoine, uwanja wenye kumbukumbu nzuri zaidi hapa jijini Mbeya. Ni mazuri zaidi kwa vijana wa Ken Gold. 2-0.
Robert Matias Magdala ameifanya kazi kwa uzuri kabisa, mguu wake wa kushoto. Nimtazama mlinda lango alivyokaa sawa sawa, alafu akaupeleka mpira pabaya mno. Amejikuta ameshindwa kufika pale ambapo mpira umepelekwa. Robert Magdala naandika bao la pili kwao Ken Gold, wakati FGA Talent ni 0. Robert Magdala tena amemhesabu wa kwanza na wa pili, bado tena mpira katika nafasi nzuri. Haya, bado tena Emmanuel Mpuka amemhesabu. Emmanuel Mpuka vipas kwake. Oh, Kasim Sheib Mayele ameipiga nyepesi sana ile.
Amepoteza nafasi Kasim Sheikh Mayele, mpira ambao ameupiga umeenda moja kwa moja kwenye mikono ya golikipa Fadhili Kisunga. Alikuwa nafasi ama alikuwa na nafasi ya kumtazama alipo mchezaji mwenzake Hamadi Nasoro, alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, lakini
Cheza sasa, imepigwa shuti lakini imebabatiza mtu. TMA ni kama amechomoa hivi moja moja. Haya, dakika 90 zimetamatika. Ndoto ya misimu minne imekamilishwa na Jumanne Chale. Vijana wake msimu huu wamefanya kazi nzuri kweli kweli. Zimekuwa ni dakika 90 za uthibitisho na ukamilisho kuelekea ligi kuu. Ni rasmi sasa kwa namna ambavyo mambo yalivyo kimahesabu, Ken Gold wameweka mguu mmoja ligi kuu sasa.
kabisa ni shangwe vigelegele kwa vijana wa Ken Gold. Imeshindikana mno, wamejaribu mno kwa misimu minne, lakini msimu huu imewezekana, na ni Jumanne Chale yule yule kocha ambaye alifanya kazi kubwa mno akiwapandisha Africa Lyon, leo anawapandisha tena, anawapandisha tena vijana wa Ken Gold. Ni sherehe na shangwe, vigelegele, ni furaha iliyoje kwa vijana wa Ken Gold. Hakika ndoto yao imetimia, hakika mambo si mabaya kwao, hakika Chunya imepata mtu, imepata watu. Hakika wilaya ya Chunya inafurahia kuona hichi ambacho wanakiona. Wamepanda vijana Ken Gold tayari wale ligi kuu msimu unaofuata. Yule pale Mwamba Jumanne Chale, ni furaha kwa wachezaji na kwa mashabiki wa Ken Gold. Wanashukuru kwa kila ambacho wamekipata. Hakika kazi ilikuwa kubwa, lakini wameitimiza. Hakika mambo ni mazuri kabisa kwa vijana wa Ken Gold.
Dakika 90 zimekuwa nzuri, bora zaidi na maridadi kwao Ken Gold, na inabaki kuwa historia, na bila shaka sasa itakuwa ni timu ya pili kuelekea ligi kuu msimu ujao baada ya Prisons, Tanzania Prisons kuwa ndani ya ligi kuu. Tafsiri yake sasa wanavuna alama 67, hivyo inakuwa ni alama ambazo zinawahakikishia kuwa ndani ya ligi kuu msimu ujao. Ken Gold hao hapo wakiwa wanafurahi kweli kweli. Kama kawaida utaratibu ni ule ule wa kuwafungisha tera. Imekuwa furaha kweli kweli, kikosi ambacho kimekuwa na vijana wengi ambao wamekuwa na kazi kubwa. Paul Materazi anawaambia kaeni nyuma niwaonyeshe. Imekuwa raha wakiwa wanaenda kushangilia na wazee wa makarasha wanapata picha ya kumbukumbu, picha ambayo inaonyesha furaha kwao, inaonyesha jasho, damu na namna ambavyo wamepambana kwa msimu mzima. Lakini Paul Materazi utaratibu umekuwa ule ule. Ni gari ambalo lilianza kwa misimu minne likiwa linahangaika kutafuta njia, lakini msimu huu umekuwa ni msimu ambao wamejitafuta kweli na wamejipata. Ken Gold rasmi sasa wamefanya kazi kubwa na msimu huu imewalipa kwa kile ambacho wamekifanya. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Ken Gold 2, wakati FGA Talent hawajapata kitu.
Hakika ni dakika 90 zikiwa zimetamatika, dakika 90 ambazo zimetamatika na kuwapa alama tatu muhimu KenGold ambao wameondoka na ushindi wa mabao 2-0. Kusikiliza timu zote mbili nini ambacho anazungumza. Niko na nini ambacho kimekwenda tofauti kwa kile ambacho ulikuwa umekipanga dakika 90 na kupoteza mchezo.
Yote tulifungwa, tumekubali matokeo.
Nini ilikuwa shida lakini
Mimi nasema kama goli la kwanza umeona kipa amepiga goal kick, mpira ukaondoka. Kwa hiyo striker kanasa na akascore. Lakini kadri muda unavyokwenda tunaona tena ile goli lilipata penalty kick. Ni timu ambayo imepewa penalty mbili. Inaonekana timu yao lazima iwe na sisi. Kwa hiyo nasema tumepoteza mechi moja. Mungu amejalia tupata matokeo kwenye hiyo mechi, na sisi tutakuwa tumevuka na kucheza kwenye
Lakini nini ambacho mnakipanga sasa kuelekea katika mchezo huo wa mwisho ambao pengine unaweza kuwa ni wa maamuzi?
Tayari tayari tayari.
Mimi nasema kwanza vijana wamejitahidi, yaani ukiangalia hata aina ya mpira waliocheza, tumecheza nusu yao, hasa second half, muda wote tumecheza kwenye nusu yao. Kwa hiyo ni kupa tu mwendelezo wa hiki ambacho vijana tayari wanacho. Na hakika kabisa tutapata matokeo, hasa tunakwenda kucheza katika uwanja wa
Kila la heri mwalimu.
Shukrani sana.
Juma Masudi huyo tukiwa tumezungumza naye na umemsikia kwa uzuri, lakini sasa ni Jumanne Chale tunakuja kuzungumza naye kusikia nini ambacho alikipanga dakika 90 kimekamilika kwa kiasi gani, lakini furaha iko kwa namna gani? Hongera sana coach kwa kile ambacho umekifanya. Nimeona vijana wako hapa wamekunyanyua, bila shaka ni kazi kubwa ambayo umeifanya kwa msimu mzima mwalimu. Nini imekuwa siri kwa kile ambacho umekifanya kwa msimu huu na hiki ambacho umekifanya? Hongera sana. Hii inakuwa timu nyingine tena unaipandisha.
Ndio nimepandisha hii.
Hongera sana. Lakini kifupi mwalimu, nini ambacho ulikifanikiwa sana licha ya kwamba ulionekana kwa msimu ulikuwa ukimiliki zaidi mchezo?
Sisi tuachie wao mpira. Tuachie wao mpira, lakini sisi tukienda na huo hataki wana mpira sisi. Sisi tulikuwa tunahitaji matokeo, matokeo tumepata. Sio umepata. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu kwamba poa nyingine
NBC Championship League. Championship League highlights.